Mambo vipi mshikaji wangu, natumai kabisa upo salama hapo ulipo. Basi vuta kiti nikupige story hizi ambazo ni story ambazo zina trend huko mitandaoni, ambako ni story kubwa ambayo inazungumzia kuhusiana na wale wa jamaa ambao walikuwa wanatekeleza mauaji katika jiji la Kinshasa, ambako waziri wa sheria ameamua kabisa kuingia mzigoni na kuirejesha ile sheria ambayo ilikuwa ukiua na wewe unauawa. Hiyo ni moja kati ya story ambazo zina trend iko mtandaoni. Basi iko hivi. Waziri wa sheria ameamua kuingilia kati baada ya kuona usalama mdogo unaendelea kuwa mdogo kabisa, unaendelea kuzorota katika jiji la Kinshasa ambako ni mji mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Sasa story bwana ni moja kati ya story ambazo sasa hivi inakuna vichwa vya watu katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, barani Afrika na dunia yote mzima. Sasa ni kupitia vijana ambao wanaitwa Kulunas. Hao vijana wa Kulunas bwana ni vijana wabaya sana, ni vijana ambao ukiingia kwenye 18 zao basi hauna bahati. Ni moja kati ya vijana ambao wana roho mbaya, walikuwa wanasifika kwenye roho mbaya na ukatili mkubwa sana. Basi baada ya kuona hivyo bwana, waziri wa sheria ameamua kurejesha tena ile sheria ambayo ilikuwa ikifanya ukiua na wewe unauawa. Basi kwa wiki iliyopita waliweza kuingia katika mzigoni bwana na kuchukua vijana 170 ambako waliweza kupelekwa katika gereza la Ngenge, moja kati ya gereza hatari sana, gereza ambalo linasifika kwenye ulinzi katika majini katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa hiyo baada ya hapo bwana, vijana hao waliweza kuuliwa, walienda kupigwa risasi wote wakawa wamekufa. Sasa bwana, imekuja kuibua maswali mengi na kusema kwamba kitu ambacho waziri huyo anakifanya si kitu, lakini kuna baadhi ya wengine ambao wamesema jamaa amefanya vizuri kwa sababu italeta uoga kwa wale ambao wanakuwa wanatekeleza. Kuluna ni watu gani bwana? Kuluna ni watu ambao ni vijana ambao kama kwa Tanzania wanaitwa Panya Road, lakini pia ni vijana ambao wana roho mbaya, ni vijana ambao walikithiri kwa mauaji, walikuwa wakiona basi la abiria wanaanza kuwakata vichwa au kuumiza au kumuua dereva wa gari hilo kikatili mno. Ni watu ambao walikuwa wanasifika kwa kufanya ukatili wao au kufanya uhalifu wao kwa mapanga, visu, vile vitu vyote vya ncha kali, lakini pia na silaha. Umeona bwana. Kwa hiyo baada ya kuona jiji la Kinshasa ni jiji ambalo lilikuwa watu mamida fulani, kazi zinakuwa hazifanyiki tena, watu wanakuwa wanatembea kwa uoga, basi kitu kama hicho waziri wa sheria akaamua kuingia mzigoni. Sasa ilikuwa hivi, wakati vijana hao wanachukuliwa kuingizwa kwenye ndege, familia zilijaribu kuomba msamaha na kuwaambia bwana wawasamee. Hata pia wao vijana Kulunas waliamua kuomba msamaha, lakini waziri huyo Constant Mutamba aliamua kusema kwamba hamna muda tena, basi jaribuni kuaga jiji la Kinshasa na kuaga familia zenu, maana mnakwenda kulipia kile ambacho mlikuwa mnakifanya kila siku. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya safari ambako waziri huyo aliamua kuifanya ili kutekeleza na kutokomoza kile ambacho kinachoendelea katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa mauaji hasa katika jiji la Kinshasa, au sio bwana? Lakini moja kati ya mashirika mengi imekuja juu na kusema kwamba jamaa ameamua kukeuka haki za kibinadamu na atende haki kabisa. Lakini kuna baadhi ya wengine ambao waliweza kumuunga mkono na kusema kwamba sheria hii ni sheria kubwa ambayo itafanya wengine ambao wanakuwa wanafanya tabia hizo, wanakuwa na tabia hizo za uhalifu, watakwenda kukomea mbele, wataamua kuacha baada ya kuona wenzao walinyongwa au walifanyiwa kitu na bila kusikiliza msamaha. Umeona kitu kama hicho. Kwa hiyo hii ni moja kati ya story ambayo ina trend huko mitandaoni na watu wanakuja juu na wengine wamefurahia, nchi tofauti tofauti zimepongeza, lakini kuna baadhi ya wengine ambao waliweza kupinga kitu ambacho waziri wa sheria anachokifanya. Kwa hiyo basi wewe kama unaweza kuwa mtu wa nguvu ambaye unaweza labda kitu ambacho waziri huyu Constant Mutamba anachokifanya amefanya sahihi, basi usikose kabisa kudondoka na comment, usikose kabisa kusema jambo lolote kuhusiana na story ambayo nimekuletea bwana, kitu kama hicho. Kwa hiyo tuendelee kuangalia kile ambacho kinachoendelea kwa sababu ni moja kati ya sheria ambayo sasa hivi ina trend na ni sheria ambayo inaweka katika jiji la Kinshasa kuwa kimya kabisa. Bwana, adhabu inaendelea bado katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na ni adhabu ambayo ilifutwa mwaka 2006, lakini pia badala ya hapo mwaka 2023 ikarejeshwa. Kwa sasa hivi iliweza kufanikisha kunyonga wa askari sita katika nchi katika mkoa wa Kivu Kaskazini, na askari ambao waliweza kushikiwa na kosa la uhaini. Lakini pia ni sheria ambayo ilikuja kurejeshwa tena baada ya kuona Kulunas wanaamua kurejesha na kuendeleza vitendo vyao vya mauaji katika jiji la Kinshasa, au Sio bwana. Kwa kama unaweza kuwa na jambo lingine la kuweza kuungana nasi, basi usikote kabisa kuandikia katika ukurasa wetu wa WhatsApp. Tunapatikana kwenye ukurasa wa Facebook, unaandika tu MWK TV, utakwenda kupata kila kitu. Lakini pia kwenye mtandao wetu wa YouTube tuko pale, usikote kabisa kushare na kusubscribe, lakini pia na kuandika jambo lolote kama comment kwa hisi ambazo nimekuja kuletea. Mimi mtangazaji wako Eric Nanza, ulikuwa na mimi mwanzo mwenga kabisa kwa mastori mengine bwana, usikote kuungana katika mtandao wako wa kijamii Facebook au YouTube, tutakuwa pamoja. Chao.